Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kupika mkate kwa kutumia maziwa na yai kwa urahisi zaidi. Hatua ya kwanza ni utaweka sukari kwenye bakuli, kisha utaweka maji vikombe 2. Baada ya hapo utaweka maziwa robo kikombe, utaweka na yai, kisha utaweka na butter au margarine, kisha utakoroga kidogo. Baada ya hapo utaweka unga. Unga nimetumia kilo 1, lakini vipimo vyote nitaviandika hapo chini. Ukishaweka unga, utaweka hamira, alafu utaanza tena kukanda. Usiongeze kwanza maji kwa sababu ulishaweka mwanzo, lakini ikiwa unaona kwamba unga wako bado utakuwa ni mkavu, basi unaweza ukaongeza maji au ukaongeza maziwa. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako kama unatumia mkono, kama unatumia mashine, mpaka pale ambapo utakapokuwa umeshikana vizuri. Baada ya hapo utatoa donge lako na utasukuma kidogo, kisha utachukua kitu chenye ncha kali kama kisu au kitu kingine chochote. Pia unaweza ukatumia mkono na utaanza kukata mkate. Sasa hapa kwenye kukata mkate unaweza ukatumia mzani kupima ili kujua kwamba ni ina gramu ngapi ngapi, lakini pia unaweza ukatumia macho. Na utakapomaliza sasa kukata, unaweza ukachukua msukumio au unaweza ukafanya kwa mkono kama hivi, ukasukuma donge lako, alafu baada kulitawanya vizuri utaanza kuviringisha donge lako la mkate huku una ubana kwa chini ili kuepuka mkate kuwa na nafasi kwa ndani. Kwa hiyo utaubana vizuri huku unaendelea kuzungusha, alafu utaweka pembeni. Nitaonyesha tena kwa kutumia mkono mmoja kama ulikuwa hujaona kwa mara ya kwanza nilivyofanya. Kumbuka ni utausukuma kama unatumia msukumio, lakini pia unaweza ukatumia vidole, alafu unapokuwa unausukuma unakuwa unaubana au unaufinya kwa chini kama hivi ninavyofanya. Kwa hiyo utasukuma mkate yako yote, sio lazima kuweka midogo midogo kama niliweka mimi, unaweza ukafanya shape yoyote ile ambayo wewe unapendelea. Baada ya kumaliza utaweka mikate kwenye baking tin au sufuria ambayo utakuwa umeiandaa kwa ajili ya kupikia mkate, na utaacha iumuke kwa muda wa masaa 2. Baada ya masaa 2 utawasha oven, utaweka moto wa 180 na utapika mkate kwa muda wa dakika 20. Baada ya dakika 20 utakapoutoa mkate, usisahau kupaka Blue Band au butter kwa juu ili ile ngozi ya juu isiwe kavu. Na mpaka hapa mkate sasa uko tayari kuliwa. Ukishamaliza tu kupaka hiyo Blue Band au butter, hakikisha unaotoa mkate kwenye tin ili isije ukaanza kupata unyevu unyevu kuwa na maji. Basi kama utapenda recipe hii, usisahau kulike au pia usisahau kusubscribe na kushare video hii na mwingine ili na yeye aweze kujifunza kupika mkate. Karibu